Hello, hello guys, mabibi na mabwana, and up day in time, kila sana dakika unakuwa pamoja nasi ukifuatilia Chris TV kwa makini. Bwana, kitu ambacho nakuja kukufahamisha ni kwamba katika mwaka wa 2023 tulikuwa katika spidi ya 3G, lakini leo katika mwaka huu wa 2024 ni mwendo wa 4G, na leo kwenye Chris TV 4G boy nipo naye. Habari yako bro?
Fresh fresh kabisa.
Uko poa?
Tunamshukuru God.
Unaendeleaje na hali?
Fresh kabisa.
Okay.
Yeah.
Sema uko speed sana kama jina lako. Lakini mimi nataka nifahamu, kwa milioni 5 upo tayari kubadili jina lako?
Hapana kabisa.
Why, kwa nini?
So unajua bwana, kutengeneza jina unajua inaomba muda mrefu sana. Unaona? Ndio maana hata ulete milioni siwezi nikabadili jina langu.
Kaka, milioni 5 hiyo iko mezani lakini.
Ni pesa tu zinaisha ila jina nabaki pale pale.
Okay.
Yes.
Safi. G.
Yeah.
Tarehe 31, yani ilikuwa ni siku ya mwisho kabisa kuaga mwaka wa 2023.
Kama kawaida.
Uliachia ngoma yako kali sana ambayo inaitwa Remgay, okay? Mimi nataka nifahamu kitu ambacho ulikuwa una tag watu wa Rumonge. Ulikuwa unalenga kitu gani kwa kuachia ngoma hiyo?
Unajua kwenye mwezi mmoja nimeachia nyimbo mbili.
Yes.
Nilianza na Teamo, nikaamua nifunge mwaka na Remgay. Hiyo nyimbo yani ni ya Rumonge, inaitwa Rumonge, ndo kawaida.
Yeah. Yes. Okay.
Nilikuwa na target yangu tu kwa sababu unajua mkoa wetu ni mzuri, tumeishi freshi, mkoa wetu una wazee wa busara, mkoa wetu una elimu nzuri, mambo kama hivyo.
Yeah. Yes. Nakuelewa.
Niliona tu niachie hiyo songi itakuwa fresh.
Yes. Wow.
Yeah.
Sema kitu ambacho umeniboa bro. Hakunirusha ndugu yangu. Na Rumonge kuna watangazaji wazuri, Tito the Mix. Nitegemea kama ungenirusha pale lakini haikuwa hivyo. Why, kwa nini haukufanya hivyo ndugu yangu?
Nyimbo haiwezi kuwa ya majina majina, hapana.
Yes.
Wenyewe waliwekwa ndo wao wao.
Nakuelewa.
Yeah.
Safi. G.
Yeah.
Sema kuna demo ambaye anataka kukutoa out. Nataka nifahamu vitu gani ambavyo anatakiwa awe navyo ili umuelewe wewe akikutoa out.
Demu.
Yes.
Mimi sioni kama kuna demu anaweza kanitoa out, labda mke wangu.
Ha?
Yes.
Mara nyingi sana ukitoka, vitu gani ambavyo huwa unapendaga sana kuvizingatia?
Nikitoka home, nikitoka out.
Au ukitoka out? Yes.
Nazingatia tu niwe smart, ya, nifike pale niko poa tu. Si unajua tena ni kutoka.
Huwa kawaida unapenda company ya watu wa aina gani?
Mimi sijakuelewa.
Company yako, watu wako wa karibu huwa wanakuwa watu wa aina gani ambao unapenda wewe kwa kawaida?
Ya, kwanza mimi napendaga niwe na watu sio waongeaji sana, afu napendaga niwe na watu wenyewe hawavutivuti bangi, sigara nini. Napendaga tu niwe na watu simple kabisa wenyewe wako fresh. Yeah.
Sema nikija kukutembelea nyumbani kwako, tabia gani ambazo nikizileta zinaweza kusababisha ukanitimua kabisa?
Nyumbani kwangu.
Yes.
Yaani wewe ukifika kwangu usinichunguze sana. We tulia tu, fuata kilichokuleta nini, lakini usianze kunichunguza chunguza sana sijui nini nini. Hapo utakuwa umeniboa kabisa.
RMG kuna mapisi kale.
Kama kawaida.
Nataka nitajie sifa 5 za wadada wa RMG ambazo unazifahamu.
Wadada wa Remgay. Kwanza Remgay nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuna wadada wazuri.
Yes.
Unaona.
Warembo.
Pia ni wadada ambao wanajiheshimu na ni wadada wanajielewa sana.
Okay.
Kama kawaida.
Sifa ya kwanza ni wazuri.
Yeah.
Ya pili wanajielewa.
Yeah.
Ya tatu wanajiheshimu.
Ya tatu ni ya, wanajiheshimu, alafu ni watu hawana shobo sana yani.
Ya nne hawana shobo.
Yeah.
Malizia kabisa na ya tano. Malizia ya tano na kusikiliza.
Kwa wao wadada.
Yes.
Kwanza ya tano naweza nikasema ni watu wanapenda kuolewa, kufunga ndoa yani.
Wow.
Sio watu wa kubeba beba mimba hovyo.
Vitu gani ambavyo wanakuboa sasa?
Kama kawaida. Wadada wa Remgay sioni.
Yes.
Hakuna. Kwangu mimi hamna kabisa.
Sema unawapendaga sana bro. Kila siku unawarushaga kwenye mastatus yako.
Yeah. Kwa sababu wale ndo wananipa ulaji.
Wow.
Yes.
Namna gani sasa?
So unajua jobu yangu.
Yeah, nakusoma sasa, nakusoma, nakusoma, nakusoma. Kwenye kiwango cha muziki ya game ya RMG Flavor kilipofikia, wewe unakipa asilimia ngapi?
Kwa asilimia nakipa naweza nikasema bado tuko chini kwanza.
Asilimia ngapi sasa?
Kama asilimia 30 hivi.
Why? Kwani hatujafika hadi mwatie? Tuna feel wapi?
Unajua tunafelia fasi gani? Muziki wa Remgay kwanza kuna vipaji. Vipaji vipo lakini support bado ingali chini sana.
Wow, support.
Yeah, support ipo chini sana. Unaweza ukaachia song, ha? Yani ikaenda tu hivyo.
Bila support yoyote.
Okay.
Unaona, tunatumia nguvu sana.
Ni support gani ambayo wewe unahitaji, bro?
Support ni mapromota, watu wa promote muziki.
Okay.
Unaona, ili ufike mbele. Unasikia wasanii kweli wanaimba, unakutanisha wanatoa majiwe makubwa, ila unakutanisha hata Bujumbura haifiki.
Yes. Yes.
Unaona, inaishia hapa na sometimes hata hapa hapa haisikiki. Unaona, mambo kama hivyo ni tunaomba support ingekuwa mingi, yani tupate mapromota wengi watu promote.
Okay. Ukiacha kabisa mbali kabisa na mapromota, ni kitu gani ambacho kinatufelisha?
Naweza nikasema tunafeli kwa ni hicho hicho nimekuambia, support ni ndogo sana.
Support.
Yeah.
Yeah.
Naweza nikasema Remgay ni watu hawapendi muziki sana.
Okay.
Wengi wanakamatia muziki kama wale watajiri tajiri wanaela, wanakamatia muziki ni uhuni fulani hivi.
Oh.
Ila muziki sio uhuni mzee.
Ongea basi na utajiri ambaye anashikilia, anawachukulia poa. Zungumza naye.
Ninawaambia tu kitu kimoja.
Ndio huyo hapa anakusikiliza.
Naweza nikawaambia matajiri, ha? Yaani tajiri mwenye anajua ipo na hela kabisa, asapoti vipaji. Remgay kuna vipaji.
Yes.
Yeah.
Nakuelewa.
Kabisa.
Poa, safi. Okay, mimi nataka nitoe list ya wasanii hapa, lakini wote wa define kwa neno moja tu. Okay? You understand? Tuanze kabisa na Fen G.
Fenji.
Yeah.
Mtu poa sana.
Okay.
Yeah.
Aha, Ebadas.
Mtu freshi sana kabisa. Afu huyu ni jamaa yangu sana.
Fabitoz.
Fabitozi. Yule boy Kadafi. Pisi sana.
Msamaria Danielo.
Msamaria Danielo ni sinaga ukaribu sana na Danielo. Yeah.
Okay, safi. Mimi nataka nifahamu kitu ambacho Fabitoz anakifanya kwako, namna style yake anavyoishi. Wewe unachukulia vipi?
Jamaa anaishi fresh, anaishi kista sana.
Okay.
Ya, kwa hiyo moja namkubali, big up sana. Na kama kuna mtu ambaye anamsupport yule jamaa, amsupport tu. Maana pale peko nyota ya star.
Yes.
Yes.
Okay, ukikutana na CEO wa SDL label, ina namzungumzia Detama Hussein, na hakitaka kukusign kwenye lebo yake, vipi? Fresh?
Hapana.
Why? Kwa nini sasa?
Na mimi nipo kwenye lebo.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie kwanza Magic Sound label. Vipi kwa sasa hivi unazungumziaje label yako?
Magic Sound naweza nikasema kwa sasa tuko fresh. Naweza nikasema mwaka mpya tumejipanga fresh na mtaona kazi jinsi zitakuwa.
Sema niliona CEO ameposti kuwa Magic Sound kuna safari ambayo umeandaa. Sijui kama kuna ukweli wowote au ni siri, eh?
Hiyo ni siri. Yeah.
Hatuwezi tukaizungumzia hapa.
Hapana.
Lakini unaweza kudokeza kidogo tu.
Hamna.
Yeah.
Twende na mengine, ila Magic Sound mwaka huu itakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Yes.
Yes.
Baada ya Ebadas kuondoka pale, kuna chochote kibaya ambacho kilijitokeza?
Ebadasi hajaondoka Magic Sound mzee.
Bado yupo.
Yupo.
Lakini wewe ulifanya mahojiano kwenye Max 2 TV na ukatuambia kwamba aliondoka.
Ya, ilikuwa ni changamoto tu ndogo ilipita. Na nikizani hapa ameachia coming soon, ni ngoma ya pale pale kwenye Magic Sound.
Yeah.
Kesho itakuwa hewani saa 12 jioni.
Yes. Okay.
Yeah.
Nataka nifahamu mara nyingi sana mkubwa wako. Na usipozungumzia mkubwa wako, yani namzungumzia No.
Sio. Abduti.
Abuti ni CEO.
Ni CEO.
Napomzungumzia mkubwa wako kaka yako, na hapa namzungumzia H BEKA.
Yeah.
Mara nyingi sana akija kwako na kukuomba ushauri kuhusu muziki wake, nini utamwambia?
H BEKA.
Yes.
Akija kuniomba ushauri kuhusu muziki wake, naweza tu nikamshauri kitu kimoja, arudi kwenye ile style alikuwa anaimba kitambo.
Kuhusu muziki wake. Yes. Na ambayo ni style ipi?
Style zile za R&B za fresh, lakini huku kwenye ninaona kama yuko naelekea anatobanga sana.
Kwani anaelekea wapi kaka? Anaelekea wapi sasa huko?
Anapenda kuingia kwenye muziki wa vijana, mapiano mapiano sijui nini. Kule mimi sioni kama anafanya fresh.
Na uhalisia yeye sio kijana tena. Tuambie.
Ni mkubwa, H BEKA ni mkubwa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ni brother. Kwa hiyo kwa zile style za vijana vijana zile.
Heshima yake. Zile style kabisa aache, arudie kwa zile style zake zile.
Atuachie, awachie nyinyi.
Yeah, zile style zetu.
Safi. Okay, mimi nataka nifahamu kitu ambacho ukiambiwa kuhusu mkeo hauwezi ukaamini kabisa. Ni kitu gani hicho bro?
Yaani ukiniambia eti mke wangu amenicheat, siwezi nikakuamini.
Yes. Wow.
Yeah.
Kwa nini hauwezi kuamini?
Namwamini sana mke wangu. Sana. Na hichi ninakisemea kwenye TV.
Okay. Aha.
Mke wangu namwamini sana. Sana tu.
Kwa nini unamwamini kiasi hicho?
Namwamini.
Maana mimi ni mke wangu naishi naye hivi ni miaka kama miaka 7 hivi tuko naye.
Wow.
Yeah. Namwamini sana.
Kuelewa. Okay.
Yeah.
Hajawahi kukuchiti? Wala skendo za kukuchiti bado hajakufanyia?
Sija, yani kwanza nikizani wewe pekee unajua, sio mtu wa mtaani sana, eti utamwonaona mjini. Hivi unaweza ukajua kama yuko hapa Remgea, lakini watu wengi wananiulizaga mke wako yuko wapi? Yeah. Ndio hivyo.
4G, wewe ni mtu ambaye hauna wivu na wanawake?
Kwa sababu gani? Nina wivu.
Una wivu?
Yeah.
Why? Hii hulka kama hiyo ulitoa wapi?
Hey.
Na ilisababishwa na nini? Kitu gani ambacho kilikuonyesha kuwa una wivu na mwanamke?
Wivu upo. Unajua, wivu upo kwa sababu mimi ni mwanaume na nipo kwenye ndoa, lazima naweza kuwa na wivu.
Okay.
Yeah.
Ushauri wako ni upi sasa kwa wanandoa wenzako?
Ushauri wangu ni kusema tu wanandoa ni kuelewana. Ndoa ni kuelewana, maana ndoa ina changamoto nyingi sana.
Okay.
Unajua, ndio hivyo, naweza nikasema kuna kukoseana sana kwenye ndoa, lakini tuwe wepesi sana kuombana msamaha, maana msamaha ni kitu muhimu sana kwenye ndoa.
Nakuelewa.
Yeah.
4G, ni kitu gani ambacho unajifunza katika maisha yako?
Mimi nimeshajifunza mambo mengi sana. Cha kwanza, kuishi na watu vizuri.
Ambayo? Okay.
Yeah, hicho ni kitu cha kwanza kwangu. Sipendagi mtu anione kama mimi ni mtu mbaya.
Yeah.
Naonaga napenda kila mtu anione mimi ni mtu fresh kabisa. Na hicho ni kitu kenye nakipambaniaga sana. Na ndio maana kauli yangu inakuaga sibagui, sichagui, atakayenizika simjui.
Atakayenizika simjui.
Yes.
Thank you so much brother. Nashukuru sana kwa muda wako.
Pamoja.
Hivi unahisi ni swali gani ambayo unahisi tusiweze kumaliza kipindi kabla sijakuuliza?
Kama mimi naweza nikasema ni labda sifa za mke wangu.
Yeah.
Hiyo swali najua hauwezi ukamaliza kabla hujaniuliza.
Aha. Ambazo ni sifa zake ni zipi?
Mke wangu ni mtu simple sana.
Okay.
Pia mke wangu ni msikivu sana. Na pia mke wangu ni muelewa sana. Hicho kitu kimoja naweza nikasema Mwenyezi Mungu amenipa mke bora kabisa.
Kama ilivyokuwa jina lake.
Yes.
Safi sana. Sema mimi je nimefungua hii show lakini ninakupatia nafasi wewe nifungie show yangu, okay? Sema una pisi kali sana kaka. Kwa wanaokatia mastaa ambao wanamiliki wanawake wazuri hapa Rumonge bro, wewe ni wa kwanza. Bora Queen pisi kali sana.
Asante.
Sema mimi nahitaji msifie hapa sifa zake ambazo sisi hatuzijua, wewe unazijua. Lakini kwa kupitia melody. Sifa zake tu hapo utazimwaga hapa. Lakini utatumia melody brother. Hiyo ndio style ambayo utanifungia kipindi changu.
Yaani niimbe sifa zake.
Hapa unaimba ndugu yangu. Usimwage sifa zake tele. Lakini kupitia melody. You gotta talk.
Yaani nitoe sifa zake kupitia melody.
Kaka, hapa hauna nafasi ya kuzungumza tena ndugu yangu. Hapa unatakiwa upige R&B.
Okay. Katoto kako sex, mambo yake yapo fresh.
Wow.
Kananiita kingi, nakaita queen.
Okay.
Mapenzi mashallah, mapenzi mashallah. Kananipenda na mimi nakapenda, kwake nishadata ye ye ye. Senyorita, mama sita, zidisha upendo mini pagawe, wanaotusema tuwapige mawe.
Okay.
Mimi sina tena ujanja, kwako nishaacha ganja. Mimi nataka nipagawe, mimi nataka nipagawe.
Sijasikia sifa yake hata moja. Yes, tunasema asante na heshima zangu kwa kuwa tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inajulikana Chris, alafu na kuna TV mwishoni. My name is Tiza the Mix, Tiza the Ra Cosby, this is my name. Ebana, nakukaribisha wewe kwa mara nyingine tena, iko kwamba bado haja subscribe, unaweza kusubscribe ili tuanze mwaka wa 4G wa mwaka 2024 tukiwa kwa pamoja kabisa, okay? Na kuna mambo mengi sana ambayo yatafanyika katika mwaka huu 2024. Big show na subscribe ili kuwa kwa wanafamilia wetu, ili maunyama yanapohangaika tu chap, utakuwa wa kwanza kabisa kujipatia na kujipakulia, okay? Asante pia tayari kama tayari usha subscribe. Thanks Director Dula behind the camera. Pia thank to pia CEO Boss Black Mamba, the boss, the CEO from USA. Big up for you bro. You gotta talk.